The residents of this small village in Nyeri, Mathira, know each other very well. All 250 of them live on a 3-acre piece of property. Theirs has slowly become a rural slum, something they're quick to accuse the government of causing. The squatters say colonialists moved them to this small village, and when the government repossessed the land, they were not offered alternative property. 3 governments later, their problem remains unsolved.
Wakati tulikaakaa shule ikaletwa, tukapelekwa pamoja. Haya, tukikaakaa kahawa factory ikaletwa, sisi tunafinywa tu. Haya, tukikaakaa secondary ikaletwa, tunafinywa finywa tu. Sasa tumebaki eka 3 na watu 200, karibu watu 250.
Tunalala nyumba moja tai na watoto wetu na ni wakubwa. Na ni wakubwa mali na watoto yao na wake wao. Sasa mimi nawaambia serikali tukumbuke, todo tunakaa hivi tu.
The squatters say that since they cannot develop the land or farm on it, they're left looking for employment, which they say is hard to come by. Children in the area are forced to go into the forests to collect nettle, which they sell for a small amount.
Ituambie tulime pahali tuna mikono, tuna nguvu, lakini pahali ya kufanya kazi hatuna.
Lete miguda yetu ili alituambia alete.
The desperate financial situation has led some families to seek alternative ways of feeding their children, including taking salted water.
Vile sisi tunaishi maisha Iruri, sijui au ni hivyo wengine wanakaa kama sisi. Sisi tunakaa kama watu wako na baridi, sababu hatuna pahali ya kukaa, pahali ya kuishi, hata pahali ya kulima hatuna.
Majority of the squatters who are elderly are now asking government to intervene to prevent another generation of their families from living as squatters.